Asikae kusikitikia kitu akajijutia kwamba hatapata mwingine kama yule au hata kuwepo kiumbe mwingine kama yule, ikiwa rais, ikiwa mwanazuoni, ikiwa mke, ikiwa mume, ikiwa mtoto, ikiwa rafiki. Mazali uhai upo na riziki ipo na neema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. To wamesema baadhi ya washairi kwamba idha btulita fathiq billahi warda bihi, unapokuwa mtihani basi muamini Allah subhanahu wa ta'ala na umridhie. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika yule mwenye kuondosha mabalani Allah peke yake, hakuna mwingine. Alyasu yaqtau ahyanan bisahibihi, anasema kukata tamaa wakati mwingine humkata yule mwenye majonzi na kukata tamaa, kwa sababu mtu atasikitika, atakuwa na majonzi, atakuwa na huzuni, na kama wanavyosema wataalamu kwamba huzuni haimsamehe mtu, lazima imuathiri. Kwa hivyo yale majonzi na huzuni wakati mwingine hummaliza mwenyewe. Kwa hivyo alyasu yaqtau ahyanan bisahibihi la tasafanna fa inna as-sani'a huwa Allah, usisikitike, hakika mwenye kutengeneza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha qadha Allahu fastaslim liqudrati, Allah subhanahu wa ta'ala anapohukumu jambo wewe salimu amri, salimu amri kwa hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma limar'in hila fi ma qadha Allah, asema hakuna mtu yoyote mwenye hila au mwenye namna ya kukwepa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekihukumu. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu anasema kathratu shakwa wa bathi aljazai. Kathratu shakwa, kushtaki, kulalamika sana na kudhihirisha huzuni. Hili pia vile vile linaongeza huzuni, linaongeza mtu kutokuwa na subra. Waqila fi qawli ta'ala, na imesemwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir sabran jamila, subiri subira nzuri, kwamba annahu as-sabru alladhi la shakwa fihi wala bath, ni subra ambayo ilikuwa haina kushtaki ndani yake, haina kulalamika na wala haina kudhihirisha huzuni, kwa sababu anasema huznun na bath hizo ni aina mbili za huzuni. Anasema inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Huzuni ni huzuni, mtu anaweza kuwa nayo lakini mtu asiione, lakini ikishadhihirika ndio inakuwa bath. Kwa kuna huznun alafu kuna bath. Hii bath ni daraja ya pili ya huzuni, kwa maana imetoka ndani ya nafsi, sasa imeenda imesambaa, inaonekana, akuonaye anakujua kwamba wewe ni mwenye huzuni. Kwa hiyo sababu ya tatu ya kufanya mtu ashindwe kusubiri na aendelee kuwa na huzuni na majonzi, na huzuni iendelee kumwathiri na kumtesa, kathratu shakwa wa bathi aljazai, kushtaki, kulalamika sana na kudhihirisha huzuni. Waqila fi qawli ta'ala, na imesema katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir sabran jamila, subiri subira nzuri. Annahu sabru alladhi la shakwa fihi wala bath, ni subra ambayo haina kulalamika ndani yake na wala haina kudhihirisha huzuni. Waqala alayhi salam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma sabara man batha, hajasubiri yule ambaye atakayedhihirisha huzuni yake. Qala shair At-Tamim al-Fatimi huyu, saaksibu sabran wa ihtisaban, anasema mimi nitafaidika na subira kwa kutaka ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liannani ara sabra sayfan laysa fihi fululu, kwa sababu mimi naona subira ni upanga ambao usioshindwa. Adani an ashkuwa ila al-khalqi annani au adani an shakwa ila al-khalqi, Annani alilun wa man ashku ilayhi alilu, asema isipokuwa kwamba mimi ninashtaki kwa viumbe kwamba mimi ni mgonjwa, wa man ashku ilayhi alilu, na yule ambaye namshtakia vile vile yeye ni mgonjwa. Mimi mgonjwa na unamshtakia naye ni mgonjwa. Mimi ni binadamu na namshtakia vile vile ni binadamu mwenzangu vile vile. Kwa hivyo hapa imekuja kwa adani anna ashkua. Na vile vile imekuja katika riwaya nyingine baada ya kufuatilia fuatilia make kila nikiangalia kwamba naona maana haielekei, nikakuta kwamba adani anishakua, kwamba isipokuwa vile vile mimi silalamiki kwa viumbe. Nitamshtakiaje kiumbe ambaye yeye mwenyewe mgonjwa na mimi ni mgonjwa? Wayamnauni shakwa ila Allahi annahu alimun bima alqahu qabla aqulu. Na vile vile pia siwezi kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yeye anajua kilichonisibu kabla ya kusema. Kwa pia vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala sitashtaki, nitasubiri mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka mwenyewe kuniondoshea msiba huu na mitihani hii. Ndo kama wanavyosema baadhi ya maulama kwamba msiba wote au janga lolote au mtihani wote mtu ataendelea kuwa nao mpaka siku ambayo atakaposalimu amri kwa qadha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapokusha salimu amri na akahisi kwamba hila zake zote zimeshindwa kuondokewa na ule mtihani na hazijabaki isipokuwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndo alivyohukumu hivi, na mimi nimeridhia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtihani ndo Allah subhanahu wa ta'ala anauondosha. Waqala ta'ala hikaya an nabiyihi Yaqub alayhi salam, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala akihadithia kuhusu nabii wake Yaqub alayhi salam, inma ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika mimi nashtaki majonzi na huzuni yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila maktubun fi at-Taurah, na imesemwa kwamba imeandikwa katika kitabu cha Taurati kwamba manishtaka bi musiba nazalat bihi, yeyote yule atakayelalamika kwa msiba ambao umemteremkia, fa innama yashku rabbahu, hakika mtu huyo anamshtaki Mola wake, anamlalamikia Mola wake. Yani kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuonea. Kwa hivyo yeye anatafuta kufanyiwa uadilifu na watu. Imehadithiwa kwamba kuna mwanamke wa Kibedwi siku moja, dakhalat min albadia, alikwenda sehemu katika hizo hizo sehemu zao za ubedwini za majengwani, katika mahema yao, fasami'at sawarikha fi darin, akasikia makelele katika nyumba. Faqalat, akasema ma hadha, kitu gani hichi? Faqila laha, akaambiwa mata lahum mayit, kwamba amefariki mtu. Mata maiti, amefariki, amekufa maiti, yani maiti tena anakufa tena, ala kuli hali kwamba amefariki mtu. Faqalat, akasema ma arahum illa min rabbihim yastaghithuna, mimi siwaoni watu hawa wawe kupiga makelele mengi kama haya isipokuwa wao wanaomba msaada kwa watu kutokana na Mola wao, kwamba Allah amewaletea madhara. Kwa hivyo sasa mtu anaomba msaada, jamani nisaidieni, nisaidieni, kama vile alioingiliwa na mwizi au aliingiliwa na jambazi, anaomba msaada kwa watu. Wa min qadaihi yatabarramuna, na vile vile wamekereka na uamuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an thawabihi yarghabuna, na vile vile hawataki thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wangekuwa wanataka thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala wangepunguza. Kwa hivyo ndo anasema mshairi, la tukthiri shakwa ila sadiqin, usikithirishe malalamiko yako kushtaki kila mara kwa rafiki. Warji ila alkhaliq la ila almakhluqi, narejea kwa muumba, usirejee kwa aliyeumbwa.
Waqila fi Manthuri al-Hikami, na imekuja katika kitabu cha Manthuri al-Hikami, man dhaqa qalbuhu ittasaa lisanuhu, yule ambaye moyo wake una dhaiq, ni mdogo, hauna nafasi, basi ulimi wake huwa ni mrefu. Ndio utaona wale watu ambao moyo wao ni mdogo, kifua chao ni finyu, ukimgusa tu kashakuwa mkali, maneno kibao, kwa sababu moyo wake hauhimili, mdogo, hauna nafasi. Kwa ni alama ya kwamba mtu kifua chake ni finyu na moyo wake ni mdogo. Lakini mtu mwenye kifua kipana, basi ulimi wake unakuwa mfupi. Naam, tumeshafika saa 5 kamili, kwa hivyo hii nafikiri aya iliyobakia yabaki moja, inshallah tutakuja kuimalizia katika darasa inayokuja, ambao kabla kuingia katika dawa ya kusubiri kutokana na matamanio ya utupu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka anta rabbu wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma وفهمنا سليمان كلا أتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير وكنا فاعلين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا الشهادة قبل الموت. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. اللهم اجعلنا من الصابرين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wala hawla wala quwwata illa billah. Katika darasa inakuja tutamalizia hii, alafu tutafanya ufupisho wa zile dawa za subra na haya mambo yanayomsababisha mtu akose subra, alafu ndo tutaingia katika, tutafanya mukhtasar ambao hautachukua muda mrefu, alafu tena tutaingia katika darasa yetu mpya ambayo inazungumza dawa ya kusubiri kutokana na matamanio ya utupu. Naam, kwa hivyo tutaingia katika sehemu ya pili ya michango yenu na masuala inshallah.